Mwaipaja nimeona mdogo wake ndiye alianzisha kumshtumu, kutoa zile tuhuma. Mimi kama kiongozi wa wanamuziki, lakini kama dada yake ninayemfahamu, nilichukua hatua ya kumpigia simu nikamuuliza kuhusiana na swala hilo. Akaniambia kwa kweli hilo swala lipo, lakini ni changamoto za kifamilia.
Naam, mtazamaji wa Kiswahili TV, nikukaribishe nyakati zingine. Unayemtazama ni Stella Joel, ni mwanamuziki mkongwe katika muziki wa gospel na pia ametengeneza njia kwa wasanii wengi kama kina wapo wengi sana ambao unaona wanawika leo. Pia ni mtu ambaye alihusika kuchonga barabara, lakini pia mbali na hilo amekuwa ni mwanaharakati pia, amekuwa pia anapambania harakati hizo kuhakikisha pia haki za wasanii, lakini pia kuwaweka wasanii sawa. Dada Stella Joel, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ni siku nyingi sana, lakini zile nyimbo zako mpaka leo zinatuburudisha, zinatufundisha, zinatupa moyo. Hongera sana kwa kazi kubwa ulioifanya kipindi cha nyuma, japokuwa bado unaendelea na kazi ya Mungu.
Hata sasa hivi nimetoa wimbo mpya unasema maisha anapanga Mungu. Unajua wangepanga wanadamu sijui wengine tungekuwa wapi.
Umeutoa lini? Maana mimi sijakutana nao kabisa, sijapita kwenye akaunti yako muda.
Utaukuta kwenye mitandao siku mbili tatu hizi utauona maisha anapanga Mungu.
Maisha anapanga Mungu.
Wangepanga wanadamu sisi wengine tungekuwa wapi? Maana wanadamu wanatazama sura, wanatazama elimu, lakini Mungu anatazama moyo. Hapo ndio maisha anapanga Mungu. Ndiyo.
Lakini pia umekuwa ni mpambaniaji pia wa haki za wasanii, pamoja na kuwepo kwenye gospel, lakini pia unapambania haki za wasanii mpaka ukaja kuwa katibu wa umoja wa wasanii. Unawezaje kubalance muda wako kufanya mziki wa gospel, kumtumikia Mungu, lakini pia kupigania haki za wasanii wenzako we kama dada mkuu?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi ni mwanaharakati wa kupambania haki za wasanii toka mwaka 2000. Nimeanza kupambania haki za wasanii kupitia vyama mbalimbali na ni mwanzilishi wa vyama mbalimbali vya wasanii. Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa mtandao wa muziki Tanzania. Baada ya hapo nikaanzisha Tanzania Gospel Association, lakini ni mmoja wa waanzilishi wa shirikisho la muziki Tanzania. Na sasa nipo Tanzania Music Foundation. Kwa hiyo ni kweli mimi nimekaa kwenye harakati hizi kwa muda mrefu na nimeweza kuona mengi na kusaidia mengi kwa kushirikiana na serikali. Siwezi kuacha kuwashukuru viongozi wa serikali. Hata kama unavyoniona sasa hivi nipo hapa mkoa wa Arusha, lakini nimepokelewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa pamoja na RAS.
Mwaka uliopita, japokuwa hii bado ni Januari, lakini kwa mwaka 2024 mziki wa gospel nao umetrendi trendi sana, zile kiki za hapa na pale. We ni dada mkubwa, dada ya wasanii wengi ambao wanafanya mziki wa gospel. Kwa mwaka jana, moja ya kitu ambacho kimekuwa gunzo ni sakata la Martha Mwaipaja. We kama dada mkubwa pia ulikutana nalo, lakini kwa upande mwingine pia unaliongeleaje?
Uzuri swala hilo nalielewa vizuri. Martha Mwaipaja namfahamu vizuri. Beatrice Mwaipaja namfahamu vizuri. Mama yao namfahamu vizuri. Hawa tulikuwa tunasali pamoja kwa mchungaji John Saidi Bagenyekwa pale Ubungo External. Kwao ni watoto ambao kwa kweli nawafahamu, na mama yao mzazi. Baba yao alishatangulia mbele ya haki. Martha Mwaipaja nimeona mdogo wake ndiye alianzisha kumshtumu, kutoa zile tuhuma. Mimi kama kiongozi wa wanamuziki, lakini kama dada yake ninayemfahamu, nilichukua hatua ya kumpigia simu nikamuuliza kuhusiana na swala hilo. Akaniambia kwa kweli hilo swala lipo, lakini ni changamoto za kifamilia. Na akaniambia tatizo kubwa ni kwamba familia imekuwa haitaki yeye awe karibu na msichana anayeitwa Joan. Kwa Hiyo tukazungumza, akaniambia sasa, unajua mimi ni mtu mzima, siwezi kupangiwa maisha. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nisingeweza kumchimba kwa undani zaidi. Unajua changamoto za kifamilia ni ngumu kuziingilia. Sisi tunashauri tu, lakini anayejua ukweli ni wao wenyewe na Mungu ndiye anayejua ukweli wote. Kwa hiyo hizo zimekuwepo na sio za Martha peke yake, waimbaji wengi, nimepata malalamiko ya watu wengi sana. Kuna vitu vingi vinakuja, lakini unajua popote mahali ambapo pana watu wengi hapakosi changamoto. Kwa hiyo na kwenye gospel ni grupu tu kama magrupu mengine, au ni tasnia, ni industry, haiwezi kukosa changamoto. Hatuwezi tukafanana wote, kila mtu ana yake, kila mtu ana yake. Wako watu aina mbalimbali, lakini wote wanampenda Mungu. Sasa kama kuna ambao hawampendi Mungu, sisi hatujapewa ruhusa ya kuwanyoshea vidole kwamba huyu, maana hata Bwana Yesu alisema acha ngano na magugu vikue pamoja, vitajulikana siku ya mavuno. Kwa hiyo mimi kumnyoshea mtu yeyote kidole ni ngumu sana. Lakini waimbaji wa gospel wengi nimewafahamu muda mrefu, naona wanaendelea kumtumikia Mungu, wanaendelea vizuri tu, wanaimba kama mnavyoona, wengine sasa hivi ni wachungaji. Tunaendelea.
Kama katibu pia wa Umoja wa Wasanii Tanzania, lakini pia kama dada yao mkuu kwenye mziki wa gospel, we ni dada mkubwa kabisa. Ulitoa ushauri gani sasa kwa Martha pamoja na mdogo wake Beatrice?
Mimi nilichomshauri Martha, au namshauri hata leo, maana hili swala hatujasikia kwamba limeisha vipi. Namshauri Martha kwamba afanye yote ayafanyayo, lakini asikubali kukosana na mama yake mzazi. Na mimi Martha hawezi kunidanganya kwamba yule sio mama yake mzazi. Mimi namjua kama mama yake mzazi. Sasa kama kuna mengine yalijificha huko nyuma, mimi sijui. Lakini tukiwa pale au watoto wakiwa wadogo, mimi nilimuona mama huyu huyu ambaye namuona analalamika kwenye mitandao. Kwa hiyo namshauri Martha afanye kila liwezekanalo, hakikishe anakuwa na uhusiano mzuri na mama yake mzazi. Hilo ndio ninaloweza kumshauri. Masuala mengine, yeye ni mtu mzima, anaweza kaishi maisha anayotaka kuishi ili mradi hajavunja sheria za nchi, na hata mengine yanayotuhumiwa hatuna uhakika kwa sababu sisi hatujayaona. Na kama yapo, ipo siku Mungu atayafunua, lakini ya kuhisihisi na kuambiwa haya hatuwezi kuyazungumzia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo tu kwamba ajitahidi kuwa karibu na mama, kwa sababu Biblia inasema mheshimu baba na mama yako upate miaka mingi duniani. Kwa hiyo kukosana na mama manake unajitangazia kifo.
Jambo zima kabisa, sakata lote lilianzia kwa Beatrice Mwaipaja, mdogo wake na Martha Mwaipaja. We kama dada pia tuambie, kupeleka mambo ya kifamilia public kama vile ni sahihi au inakuwaje?
Ni kweli lilianzia kwa Beatrice Mwaipaja, alizungumzia madhabahuni. Sasa mtu akiwa madhabahuni siwezi kujua kwamba alikuwa amedhamiria, walifika pale Roho Mtakatifu akamuongoza azungumze mambo kama hayo, mimi siwezi kujua. Lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba hata watumishi wa Mungu, zile madhabahu zenu tunaomba zitumike kwa ajili ya kujenga, sio kubomoa, kwa sababu Mungu wetu haumbui. Inawezekana Beatrice aliongozwa na Mungu, na kama aliongozwa na Mungu, hili jambo alilolisema lazima Mungu atasimama mwenyewe alifunue na aliweze kupata ufumbuzi wa kudumu. Lakini kama ni akili zake mwenyewe itajulikana tu. Lakini mimi nawashauri watumishi wa Mungu watumie madhabahu zao vizuri. Madhabahuni sio mahali pa kuumbua mtu, sio mahali pa kuumbua mtu. Mungu Haumbui. Mungu kama anataka mtu ajirekebishe, ana njia anazotumia kumrekebisha mtu, sio kumuumbua. Kwa hiyo mimi Beatrice, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, siwezi kusema kwamba alikosea au hakukosea, lakini tunasubiri mwisho wa jambo hili tuone kwamba kama ni Mungu mwenzetu Martha atapona, atakuwa katika hali yake ambayo ni ya kuelewana na familia yake. Lakini kama sio Mungu, basi Mungu atamfunua pia huyo Martha kwamba sio wa Mungu. Lakini kama ni wa Mungu, tunaamini atarudi kwenye mstari, hata kama amepotoka au kama anachokifanya ni sahihi, basi Mungu atathibitisha. Kwa hiyo masuala ya kiroho ni ya kiroho, tumwachie Mungu mwenyewe.
Swala la familia kutaka pengine labda ukaribu wake na Joan umalizike au uishe kabisa, dada, una ushauri gani juu ya hili swala?
Mimi nasema hivi, swala hilo mimi ni gumu sana kulizungumzia, kwa sababu hata nilipoongea na Martha nilimwambia kuhusu swala hilo, lakini yeye akaniambia mimi ni mtu mzima, siwezi kupangiwa maisha ya kuishi. Kwa hiyo tunaamini Martha ni mama, ameishaolewa, ana mtoto, kumpangia namna ya kuishi ni ngumu, isipokuwa angekuwa anavunja sheria za nchi. Akivunja sheria za nchi, basi hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini kama anaishi na mtu kwa mapenzi yake, kwa hiari yake, hajavunja sheria za nchi, mimi hapo sina ushauri.
Asante sana. Tukiwa tunamaliza maswali mawili ya mwisho, ningependa tu niambie, hapa nyuma mmefanya kazi kubwa sana we na wadada wengine wachache kabla ya kuja wingi, au naweza tukasema baada ya hapo ilikuja namba kubwa sana ya wanamuziki wa gospel na tumeona wanafanya vizuri. Muziki wa gospel Tanzania, mabadiliko aliyoko kuanzia kwenye staili za kuimba, aina za biti.
Mimi nimeanza kuimba, nimetoa nyimbo zangu toka mwaka 2004 na mpaka leo naimba. Niliwakuta kina Jennifer Mgendi, kina Catherine Kiambiki, kina Rose Jeffa, wengi wakina Mary Otieno na waimbaji wengine wengi niliwakuta. Lakini sisi tulianza na kina Rose Muhando, Upendo Nkone, wakaja kina Christina Shusho, mpaka leo kuna wengi, kwa kweli ni wengi. Mimi naweza kusema hivi, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo mabadiliko ya Injili, mtu kusema kwamba nimebadilisha Injili, mimi sielewi hilo jambo. Kwa sababu Biblia inatuambia wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo mimi naona mitindo mingi inazuka. Sasa hivi tena naanza kuona praise and worship. Praise and worship, watu wamebadilisha mavazi, unakuta mtu anaimba na bana pua, anaimba Kimarekani, wanafight kweli kweli praise and worship, wanaimba, wengine wanalia, wengine wanacheza. Hii praise and worship watu waiangalie vizuri. Waiangalie vizuri, shetani asije akapita kwenye praise and worship ya sasa hivi hii inayoimbwa kama mapiano, inayopigwa mangoma mangoma fulani hivi. Watu waiangalie vizuri. Kwa kweli mi nimeona vijana wengi, na mimi kama kiongozi ninalalamikiwa na watu wengi, wananiletea malalamiko kuhusu mavazi, kuhusu sauti zinazotolewa, na wengi hawana hofu ya Mungu. Nakuta watu wanaishi vimada, lakini wakishika maiki ni praise and worship. Hii praise and worship waiangalie vizuri. Wote tumekuta miziki ya vinanda, nyimbo za vitabuni, tenzi za rohoni. Mimi nawashukuru waimbaji ambao hawajakubali kubadilika. Naona kama kina Rose Muhando sijamuona kubadilika, naimba vile vile, sijaona kina Upendo Nkone, wengi naona kwa kweli kina Jennifer Mgendi sioni kama wanakimbizana kwenda kwenye kuimba hizi live Live kama alivyosema mwenzetu mmoja, live ilikuwepo. Kwanza huko nyuma sisi wakati tunaimba kulikuwa hakuna CD, hakuna nini, kwa hiyo ilikuwa ni live. Live unaweza ukaimba, tunga wimbo, andika wimbo, andika mashairi kama Biblia inavyosema, mwimbieni Mungu kwa ustadi.
Unaweza ukaona mtu aliyetunga tenzi za rohoni ameimba Bwana Mungu nashangaa kabisa, lakini ameenda tena nikitazama, ana mashairi. Wewe unalia tu yeah. Wengine hata Yesu hawamsemi sasa hivi, wanachezesha tu sauti. Hii praise and worship watu waiangalie vizuri, hasa vijana. Mtafuteni Mungu sana, awape nyimbo za kuimba. Mungu anazo. Mambo ya rohoni ni ya rohoni, msiige mitindo ya Ulaya. Na hata Ulaya mnawaona wenyewe wakisimama kuimba haleluya ni haleluya kweli. Lakini kuna watu hapa katikati, sijui ni South Africa nini, wanaigaiga wale watu wana utamaduni wao.
Amapiano zimekuwa nyingi pia kwenye gospel,
Kuwa nyingi kwenye gospel jamani. Hebu turudi kwenye gospel, tuache mitindo inayokuja,
na wengi wamekuwa wanasema pia watumishi wanalalamika sana, waimbaji unakuta wanatunga wimbo lakini kutaja jina la Yesu, yani wimbo unaisha, neno Yesu halijasikika kabisa.
wana mikataba ya kishetani. Maana kama wewe umtaji Yesu, eh? Si, unajua Biblia inaposema Injili ni uweza wake, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili manake ni Yesu Kristo. Sasa kama umtaji Yesu unaimba nini? Unaimba nini? Utataja maneno yako yote hayo, Mungu, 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 Mungu wako wengi, hata ng'ombe kuna wengine wanaabudu ng'ombe naye ni Mungu, wengine jua nao ni Mungu. Lakini Bwana, Bwana, Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo tunayemuimba kwenye gospel. Kwa hiyo kama unaimba we manyimbo yako hayo ya kusema sijui hutaki kumtaja Yesu, nenda kaimbie kule. Usiseme unaimba gospel. We tafuta tu jina la kujiita. Mimi ndio ninachowashauri waimbaji. Tusibadilishe vitu vya kimungu, ni vigumu sana. Biblia inasema tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ukitaka kuimba gospel, kubali kujazwa Roho Mtakatifu ili uweze kuimba gospel.
Asante sana mama, nashukuru pia kwa muda wako, lakini tumalize na hii. Ningependa kufahamu wasanii watano ambao umekuwa unawasikiliza nyakati zote, ni hata ukipewa tuzo basi huwezi acha kuwapa, wale ni wasanii bora na unakubali kazi yao nyakati zote, wamekuwa ni wasanii ambao wanafanya kazi ya Mungu kikamilifu kabisa katika mziki wa gospel.
Wasanii hao wako wengi, lakini sasa kwa sababu umeniambia nitaje watano, ni ngumu kutaja watano, lakini nitataja tu ambao nyimbo zao kwa kweli huwa naona hazinichoshi. Napenda kuwasikiliza. Yuko mwanamuziki hapa anaitwa Jennifer Mgendi, sichoki kumsikiliza. Yule ni mwimbaji wa gospel, msomi, lakini habadilishi mambo. Akina Rose Muhando hawanichoshi. Pendo Nkone hanichoshi. Kuna mwimbaji mwingine huko Kenya kule anaitwa Rose Jeffa. Alianza kuimba wimbo wake anasema nilianza safari. Yule dada hanichoshi. Lakini yupo Robert Kagame. Wako wengi kwa kweli, na yani wewe umenipa watu wachache lakini wako wengi. Nyimbo zao hazichoshi wala hazichuji. Na hapo hapo kuna kwaya kama Ulyankulu, sijui wapi. Hizi kwaya nazo bado zinaimba vizuri.
Asante sana. Sasa kwa watu ambao pia wangependa kwenda kutazama, umetuambia umetuachia wimbo mpya kabisa katika platform zako. Kwa watazamaji tu wa Kiswahili TV ambao wangependa pia kwenda kusikiliza, kula ujumbe wa Mungu, kula mziki wa Mungu, wimbo unapatikana katika platform zipi?
Huu wimbo wataupata YouTube. Bado sijauingiza hapa ninapoongea, niko kwenye process. Lakini wataupata YouTube. Andika Stella Joel, utapata wimbo nasema maisha anapanga Mungu. Kwa kweli mwaka huu nimeona kwamba maisha anapanga Mungu. Maana angepanga mwanadamu sijui wengine tungekuwa wapi. Lakini leo tuko hivi tulivyo ni kwa sababu anayepanga ni Mungu. Amen.
Asante sana mama, ubarikiwe.
Amina. Na we pia.
Asante.
Asante sana.